Nilifika hakimu kanuna balaa, anasema mimi simjali, nimechelewa. Nikasema ajenda zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa ni nyingi sana siku hiyo. Basi siku hiyo tukalala. Kesho yake asubuhi hakimu akaondoka. Hapo hakurudi siku hiyo wala inayofuata. Mimi full kujiachia sasa na bibi wangu. Tunanyanduana sana ukoloji. Japo silali narudi nyumbani. Siku moja nilipata homa kali sana. Nikawa hata sijiwezi kibiashara. Arafa alikuwa ameenda Morogoro, basi hata sikuamka siku hiyo. Nikiwa nimelala mida ya saa 4 asubuhi alipiga simu Jesse. Akawa ananijulia hali. Ndio nikamwambia kwamba naumwa na hata kunyanyuka siwezi. Akasema kuna nani? Nikasema niko peke yangu. Akasema da, mpigie mumeo kwanza tuone. Nikasema sawa. Nikapiga simu iliita, hakupokea. Nikapiga tena ikaita, hakupokea. Nikamwambia Jesse. Akasema nakuja sasa hivi, natoka kazini. Kweli hadi dakika 30 hazikupita Jesse alikuwa ameshatimba. Jesse alikuwa shafika. Ilibidi aingie chumbani kwangu akanitoa na kunilaza sebuleni. Alinifutafuta na kitambaa cha baridi, maana nilikuwa nasikia joto kali sana. Na kisha akaenda kununua panado akaniletea nikameza. Akasema sasa inabidi tuende hospitali. Nikasema hapana, nitakuwa poa. Ni hali ya kawaida tu. Ni hali ya kawaida kabisa tu, usijali. Akasema pole sana mpenzi. Sasa hujalala, ngoja basi nikakununulia chakula. Alichukua tipoti langu akaenda kununua ndizi Uganda na nyama, akaleta. Akaanza kunilisha, nilikuwa kidogo tu nashindwa. Nikasema nitakula, nitazila baadaye. Akanifuata akawa ameshika hotpot. Sasa aweke mezani, mara mlango ulifunguliwa. Aliingia mume wangu, mimi nimelala. Nilistuka sana. Hakimu akasema ehe, nini kinaendelea hapa? Jesse akasema nilikuwa namsaidia. Unamsaidia nini? Hujui kama huyu ni mke wa mtu? Nilikuwa nasikia sana. Nilisikia zile habari zako. Sasa leo umejionea bwana mdogo. Mimi ni mkatili kabisa, hujapata kuona. Nilikuwa nazisikia sana habari zako, stori zako. Eh? Haya bwana. Anajua nini tena huyu? Nilijiuliza. Muda huo Jesse alikuwa kimya tu. Dogo, usifikiri mimi ni mjinga, sawa? Na usinichukulie poa kabisa. Unafanya nini ndani kwangu? Unafanya nini na mke wangu? Mimi nikaona nisikie kimya, nikasema hakimu, usimlaumu mtu ambaye amenisaidia. Mimi nikiwa hata kunyanyuka siwezi. Wewe umekuta nimekupigia tu simu mara ngapi? Hauoni kwamba mimi naumwa? Hakimu akasema ndiyo sawa. Lakini kwa nini huyu dogo aje? Najua stori zake bwana. Ni bingwa kufagia wake za watu. Na ndio maana hata mwanamke wake binafsi. Ase. Dogo, kaa mbali na waifu wangu. Jesse akasema, bro, sorry kwa kuja kumsaidia. Niliona ana msaada, analia tu ndani humo. Lakini hayo mengine unayozungumza sio kweli bro. Nisamee sana. Sikuwa na nia mbaya bro, tafadhali. Alizungumza Jesse. Akaweka hotpot mezani kwangu huku akitaka kutoka. Hakimu akasema, ah dogo, usiwe hivyo bwana. Unajua ukija kuoa utanielewa dogo. Maki jinsi gani mimi naumia. Sikuwa namaanisha hivyo kwa sababu huyu ni mke wangu, najua hawezi kufanya hivyo. Unajua dogo, mimi nimeoa na nimeoa mwanamke bikra kabisa. Nilishangaa. Akasema hebu kaa kwanza nikwambie kitu. Na nikwambie sababu ya mimi kumwamini mke wangu. Mimi nilimpenda sana mtoto huyu. Alafu yeye akawa nitaki. Nikaweka mitego kibao. Akanasa. Nikambaka na kutoa bikra yake. Baada ya hapo nikaanza kumshawishi. Akaona kama kuharibiwa tayari. Basi akanikubali tu. Na huyu ndo mke wangu. Hapo ni mimi tu nimemgusa. Na ni mwaminifu sana mke wangu. Ananipenda sana. Mimi ndo mjanja wake. Usimwone mzuri hivyo. Kilomita zake bado sana. Najua hawezi nisaliti. Jesse akasema, Hongera sana bro. Mimi namtizama hakimu tu. Angejua asingenengeneka. Asingeanza kumsimulia uongo kama kiasi hicho. Na kisha akasema, dogo, mbona wewe hauoi? Na hauonekani kabisa na mwanamke. Au mzee nguvu hauna ni? Kama hauna sema. Si unaona mimi huko? Mimba tayari. Kule mimba pia. Napiga kikweli. Uje nikuelekeze bro. Jesse akacheka sana akasema, sawa bosi. Basi walizungumza, Jesse akaaga akaenda. Siku zilisonga, hakimu akanibana sana. Siku moja nilikuwa gengeni, akaja Zai akasema, shogangu, kuna mdada anakujaga usiku. Anaondoka alfajiri, umewahi kumuona? Anakujaga kwa nani? Akasema huwa anakuja kwa vijana. Kama sio Jesse basi ni Rashidi. Nikamuuliza ukoje? Akasema ni mweupe fulani hivi, ana mwili mwili. Mimi nimekutana naye nikienda chooni. Nikasema kiukweli mimi sijamuona. Labda ni Rashidi. Akasema hata Jesse pia ashindwi. Maana Jesse ni mtaalamu kabisa kuvusha, anaingiza mademu usiku hiyo na wanaondoka asubuhi sana. Sikuamini kiukweli. Tukiwa na Zai alikuja Zubeda, akaliunga naye mwenyewe akasema ni Jesse. Nikaona hili sasa, ati nilichunguza iliwezekani. Jesse huyu huyu mpenzi wangu anavusha wanawake? Hapana. Sikubisha kwa hapo, lakini nilivunga tu. Kwa sababu nilikuwa na wivu sana ulinikamata. Muda wa jioni alirudi akanikuta gengeni. Akanisalimia nikamjibu kiunyonge kabisa. Akasimama akasema, vipi uko poa? Nikawaza nimuulize. Hapana, nitaharibu picha, ila ngoja nijione. Nikasema niko poa. Akasema nakuona. Unaongea kiunyonge sana. Nikasema uchovu tu. Sawa, nimekumisi. Nikasema kweli? Mara Zai akawa anakuja akasema, Jesse, kidume niambie. Baby za kazini? Jesse akasema usiniite hivyo bwana Zai. Poa tu Zai. Zai akacheka sana akasema kwani shida iko wapi? Eti Jesse. Mimi ukitaka nakupa tu bwana. Jesse akasema nikaushie bwana. Nikaushie mwanangu. Na kisha kaingia ndani akatuma message akasema usimaindi asemavyo Zai. Ni chizi huyo. Siwezi kudate naye. Nikasema usijali najua hilo. Akaandika ingine akasema baby, leo hauko sawa kabisa. Nikasema ndio. Niko sawa mimi mbona? Akasema nimekumisi kiukweli. Unajua ni mwezi sasa. Sijakugusa kabisa. Nikasema najua. Akasema hujanimisi. Hujanimisi wewe? Nikasema nimekumisi kiukweli. Akasema basi kesho saa 6 uje. Bafuni tu pale baby. Unipe hata bao moja tu. Sijui itakuwaje. Basi nilifunga kibanda, nikapika nikaingia kitandani. Kama kawaida hakimu alilala na mimi nikatoka usiku huo hadi bafuni. Nilimkuta Jesse ananisubiri, nikamkumbatia na kumuuliza, vipi, unataka nini keo? Nikamuuliza Jesse, kwani unanipenda na hautonisaliti? Nisemea kei yangu Jesse. Akaniambia ananipenda sana na akapia kabisa hatoisaliti. Basi nikainama zangu nikashika ndoo. Akanipatia raha nikakojoza mara mbili na ni moja tu. Tukaogeshana vizuri na kuachana. Mimi nilitangulia akafuata. Niliingia chumbani nikiwa mwepesi kabisa, hakimu hana habari. Nikapanda kitandani usingizi hata ukuwepo. Mida ya saa 8 nikasikia geti linafunguliwa. Usiku ni nani? Umbea tena haukuniacha. Nikaamka nikaenda dirishani kuchungulia, nikaona mdada mmoja mnene mweupe anaingia. Nilimtizama nikasema, kumbe kweli kuna watu wanakujaga usiku. Leo nitajua, na nikavusha. Dada alikuwa busy sana na simu, nadhani alikuwa anafuata maelekezo. Nikaona anakuja moja kwa moja hadi karibu na mimi. Mlango kwa Jesse ukafunguliwa, nikastuka sana, kumbe ni Jesse. Mara ukafungwa, niliumia sana. Nikawaza nifanyaje? Jesse ananisaliti kweli mimi? Haiwezekani. Nilinyata nikatoka nikafunga mlango. Nikafunga kwa nje hakimu asitoke. Na kisha nikafungua mlango kwa Jesse. Nikakuta unafunguka, nikazama ndani. Sikuamini.
Jesse alikuwa juu ya yule mwanamke. Hakusubiri hata sekunde. Nikasema, Jesse, nini unafanya hivyo lakini? Jesse, wakunifanyia hivyo? Jesse akakurupuka akanyanyuka na mashine iliyokuwa imesimama vizuri. Ilianza kulala kidogo huku akiwa na kondomu amevaa. Yule mwanamke akasema, Jesse, kwani vipi huyu nani? Hukuniambia? Kwa sababu uliniambia uko single. Mimi nilimrukia yule dada na kuanza kumzibua makofi. Dada kwa nyuma alirudisha mapigo. Jesse akanikamata akasema, Anita, naomba uende tafadhali. Anita akasema, niende wapi Jesse? Hatoki mtu hapa hadi kieleweke. Na kumbe unaniita usiku alafu na mwanamke wako. Sitoki hapa. Mimi nikasema, Jesse, wewe ni malaya mshenzi wewe. Sikutegemea unaweza kunifanyia hivi. Niachie nikufunze adabu mkubwa wewe. Malaya wewe kahaba. Jesse akasema hivi, Liv, naomba kumbuka hali yako. Na kumbuka kabisa kuhusu maisha yako hapa. Hii sio sawa, unatengeneza skendo gani? Naomba uende, tutaongea kesho. Nikasema, ha, niende ili ubaki na huyu malaya wako, si ndio? Unamchagua malaya ila sio mimi, si ndio? Anita akasema, koma we, mimi sio malaya mshenzi mkubwa we, hebu toka hapa. Jesse akasema, Anita, kelele bwana. Sijamchagua Anita. Najaribu tu kuzuia makubwa asitokee. Nikomba Liv, nenda. Tutaongea kesho sawa. Machozi yalinitoka kama mvua. Nikasema, Jesse, asante sana. Nakwenda. Naenda Jesse. Lakini kuanzia sasa sitaki kabisa mahusiano na wewe. Sikuhitaji Jesse katika maisha yangu, naondoka. Jesse akasema, Liv, tutaongea kesho bwana. Nikasema sina cha kuzungumza na wewe. Nilitoka kimya kimya nikaenda bafuni nikalia sana. Sikuamini Jesse anamchagua yule dada kubaki naye na si mimi. Ni kwa nini asimuondoe yule? Nililia sana. Nikajiapiza sitomtaka tena. Nilijifuta nikatoka nikaenda kwangu nikaingia, nikakuta hakimu kalala. Lakini akastuka akasema, ulikuwa chooni? Nikasema yes. Akasema usiku sio mzuri sana mke wangu chooni. Hebu chukua kisado unakoja usiku sawa? Nikasema okay. Nilipanda kitandani nikiwa na maumivu makali sana moyo. Nilishikilia kitumbo changu nikajiwazia, mwanangu, utakuwa mtoto wa hakimu na sio baba yako yule malaya. Niliwaza nikapitwa na usingizi. Kulikucha, hakimu akaniaga na kwenda kutafuta kazi. Nikasema sawa baba. Siku moja tele ya kwanza. Imekuwaje mimi? Sikutaka kuoji. Nilikuwa na mawazo yangu. Nikifungua genge langu nikawa nauza. Lakini sikuwa na uwezo kwa sababu nilikuwa na maumivu mno. Nilifunga nikarudi ndani nikajikaza tu. Shida yangu ilikuwa nalia sana. Nikikumbuka mapenzi mimi na Jesse. Hadi mimba, lakini msaliti. Anamchagua Anita tu na sio mimi. Iliniuma kiukweli. Nikiwa najililia mlango wangu uligongwa. Nikajifuta machozi nikaenda kufungua, nikakutana uso kwa uso na Jesse. Nilibamiza mlango ishara kutotaka tena kumuona. Nikasikia, he, we live. Nini, mbona kama unambamizia Jesse mlango? Mmegombana au? Alikuwa ni Zai. Uhui, picha litaungua sasa. Nikafungua nikasema nilijua tu alafa. Nilikuwa sijavaa vizuri. Vipi Jesse? Zai akasema, nikajua mmegombana jamani. Nikasema hakuna. Hapo Jesse akakaa kimya tu. Basi nikasema unasemaje? Niambie kaka Jesse. Jesse akasema na shida na wewe na kwamba tuzungumze. Nikasema ongea tu, mimi nakusikiliza. Zai akasema, he, wewe msichana vipi? Si umkaribishi ndani kwako? Mtu kasema ana shida. Sikumsikiliza tu. Nikasema karibu ndani. Jesse akaingia akafunga mlango. Nikamwambia hebu sema haraka shida yako na uondoke, mimi sitaki kabisa. Mume wangu kukuta hapa sitaki. Niliongea huku nimesimama. Jesse akasema baby I'm so sorry. Nikasema he he, nani bibi wako? Mimi ni mke wa mtu. Bibi wako na wazimu? Sikutaki Jesse hata bure. Umesikia? Akasema jana mimi nilikuwa naepusha shari, unajua. Nilikuwa nakulinda Anita. Angetoka mule ndani angesababisha skendo. Nikasema sijali. Endelea na umalaya wako, mimi niache. Nakupenda. Siko tayari kukuacha. Livyo. Ni shetani tu alinipitia Livia. Nikasema endelea kuishi na huyo shetani wako. Niache nakwambia. Hebu nenda bwana.
Nitapiga kelele, sikutaki tena. Hata mimi natulia tu. Nitakaa katika ndoa yangu na mume wangu. Jesse alinibembeleza sana, lakini nilikuwa na msimamo mkubwa. Nilishaamua kumwacha kabisa, nilidhamiria. Jesse akasema okay sawa, na kuacha kama unavyotaka, lakini jua kabisa siwezi kuishi mbali na mwanangu. Fanya ufanyavyo, mimba yangu nitaitunza na mtoto akizaliwa nitaitaka. Nitamtaka mwanangu. Nitamtaka kuishi naye. Nitamtaka awe katika mfumo wa maisha yangu. Kama baba sio anko. Nampenda mwanangu. Na pia sitoki hapa namsubiri mumeo aje ajue ukweli wa leo. Wewe una akili wewe? Nisikilize nikwambie. Mimba ni ya kwangu. Na leo mumeo atajua ukweli. Mara mlango ukafunguliwa. Aliingia mume wangu. Lakini baada ya kuingia akasema, ukweli gani mnaotaka kujua? Jesse kweli akaamua kunifanyia hivi mimi? Ameamua Jesse. Hakimu akasema, mbona kama kimya? Jesse akasema, bro, kuna jambo nilitaka kushirikisha. Nilifika nikijua upo. Na ndio maana. Hakimu akasema, ni jambo gani hilo? Mimi nikasema anataka kuoa Jesse. Na ndio amekuja kukwambia. Sawa mume wangu umshauri. Lakini kabla ya yote ana wasichana wengi sana. Anagonganisha kila siku katika geto lake. Mimi nimeona nilivyokuwa naenda chooni. Hakimu akacheka sana na kisha akasema, dogo, toka ile siku nimekusema ndo unaonyesha ukidume wako leo. Umekuwa sasa hivi? Jesse akacheka sana. Akasema hamna bro. Ila shimo na mawenge tu. Hakupenda alichokiona. Mimi nimekuja kwa sababu ya mwanamke mmoja, shemeji. Kweli nampenda sana. Lakini mapenzi ya mimi na yeye yamekuwa magumu sana kutokana na kwao. Ni geti kali. Na ana mimba yangu. Hivyo nikakutana na mwanamke wangu wa zamani, akanishawishi. Nikashawishika shem. Nikamwambia je hapa. Najua nilikosea sana na kumbe mpenzi wangu kaja bwana. Katukuta sasa hivi. Na hataki kabisa kunisikia. Lakini ana mimba yangu. Lakini pia sasa hivi akasema anampa mwanaume mwingine mimba. Naumia sana bro. Najua nimekosea sana. Na najutia, niko tayari kufanya lolote. Hata kama nitaki. Anipe tu nafasi katika ujauzito wa mwanangu. Hivi huyu anajitoa ufahamu huyu? Hakimu akasema, sasa kwa nini ampe mimba mtu mwingine? Ina maana alikuwa na mtu? Jesse akasema, yes, nilimkuta na mtu. Lakini tukapendana sana mimi na yeye. Sawa bro. Hakimu akasema zungumza, ongea naye tu. Tuma hata watu au mke wangu akaongea na mwenzio. Nikasema nani? Mimi. Wakati anafanya umalaya hakuwaza apambane na hali yake. Basi alijilazimisha sana Jesse. Wakashauriana ujinga na hakimu. Jesse akaaga, mimi nikashusha pumzi. Baada ya muda akatuma meseji, huwezi kunitenga mimi na mwanangu. Na kuhitaji tutakapokutanaga saa 6 usikose. Nikasema sijisikii vizuri na siwezi kuja. Akasema usinitanie. Leave. Kama unataka nije niongee na wewe mbele ya mumeo sawa, sijali chochote mpaka sasa. Huyu ashindi kabisa huyu. Sikumjibu. Akawa anapiga simu, haikuwa silent. Ikaita kwa nguvu. Nikaimute. Mume wangu aliona akasema mbona kama hupokei simu? Nikasema ni mjomba tu huyu, anataka pesa. Mimi pesa zenyewe sina. Nimemjibu kwa message anapiga. Mume wangu akasema, unajua shida vijijini hawaelewagi, wanahisi kama huku mjini tuna shamba la pesa sijui. Nikatabasamu tu. Jesse akatuma message akasema, Livia, mimi ni chizi ujue. Usinichokoze. Nikasema nitakuja basi. Acha kunitumia message. Akasema good girl. Siku iliyofuata hakimu alienda mihangaikoni. Mimi nikajiandaa saa 6 nikaenda kuonana na Mwehu. Nilifika kule, nilikuta kaandaa zawadi nyingi sana za maua. Nikamshangaa. Alipiga magoti akasema, Livia, nakuomba nisamehe turudi kama zamani. Niko tayari kuwa kama mwanzo, lakini usiniache tafadhali, nakupenda sana. Wewe pamoja na mwanangu. Naomba nisamehe. Nikasema Jesse, Hii mimba ni ya mume wangu na sio ya kwako. Jesse akasimama akasema hivi, Liv, katika vitu utanipandisha hasira na kunifanya nifanye vitu vya ajabu sana ni kuniambia damu yangu ni ya mtu mwingine. Nikasema, kwani wewe umejuaje kama hii mimba ni ya kwako? Kisa kuendelea na wewe? Akasema hivi, Liv, mimi sio mjinga. Nimeenda London kupata elimu ya dunia. Naijua vizuri. Liv, siku ya kwanza na kutia mimba, mimi sikulewa. Nilikunywa bia moja tu. Ile siku sikuimaliza. Liv, nilikuona ute wako ulivyokuwa siku hiyo. Ulikuwa siku za hatari. Hata wakati nakutia niliona kabisa utofauti. Mimi nimetembea na wanawake wengi sana, najua hilo. Naelewa kalenda yako Liv. Ulikuwa unaweka alama, umeishia mwezi mmoja kabla haujalala na mimi. Liv, baada ya kukutia mimba nilikuwa nakufuatilia kwa makini sana. Mume wako hakuja mwezi mzima na wewe mwenyewe ulikuwa ushaanza dalili za ujauzito. Mimba ni ya kwangu Liv. Hivyo basi nina uhakika 100% na kwamba usinitenge mbali na mwanangu. Kila nikiwa na wewe nahisi ninaungana na mwanangu. Mimi sitakusumbua, lakini damu yangu ya kwetu ni kali sana Liv. Utaumbuka ukienda kuficha. Usiendelee kuficha hiyo siri. Nilikosa maneno. Nikasema, Jesse, nakuomba uniache. Umenisaliti, naumia sana. Umemchagua Anita kweli? Jesse alinisogelea. Akazungusha mkono wake shingoni kwangu akasema hivi, Liv, mbona wewe ni binafsi sana? Mbona unifikirii mimi hata siku moja? Wewe umeolewa, mimi hatima yangu kwako sijui. Nimejaribu sana kukuheshimu na ndio maana alikuja usiku. Liv, mimi ni kijana na nina hisia. Nahitaji mtu muda mwingine. Wakati huo unakuwa umelala na mumeo. Liv, mimi nakupenda. Naomba nikuondoshe kwa mumeo. Tukaishi sehemu nyingine, mimi na wewe, pamoja na kitumbo chetu hicho kijacho cha kesho. Jesse, uko serious? Yeah, niko serious. Hata kuhama twende mkoa mwingine, niko serious. Ila tu kwa sharti moja, tukawe mimi na wewe, sawa? Nilimtizama Jesse akanikumbatia, akanibusu. Akanishika kitumbo akasema, siwezi kuishi mbali na mwanangu mimi. Nakuomba baby, nakuahidi nitakuwa mwaminifu kwako. Sawa mwanamke wangu? Nakuhitaji Liv. Aliongea na kunipapasa chuchu. Jesse, niache basi. Niache bwana. Nilizungumza huku nimefumba macho yangu. Aliendelea kunishika akanikalisha kitandani, maana nilikuwa nimesimama. Akasema, kama unahitaji muda niambie basi. Mimi nihame pale nitafute sehemu nyingine mbali kidogo na kwenu. Na kisha huko unakuja. Nilimtizama nikasema, huko ndio usaliti wenyewe. Akasema, siwezi baby. Utajulikana tu kweli. Nakuhitaji kiukweli. Napenda ukaribu na wewe. Wala wanawake wengine hata si watamu kama wewe. Wote natumia kinga tu. Nikasema, ina maana gani? Ni wengi si ndio? Akasema, hapana. Ni watatu tu baby. Walikuja siku tofauti tofauti. Nakwambia ukweli kwa sababu nakupenda. Sikujibu. Alianza kunitoa nguo na huku akiwa ananibusu, sikumkatalia. Tukapeana utamu, tukafikishana, tukapumzika na kupeana tena. Tukiwa katikati ya maraha, akauliza, akasema kwamba baby, utanitenga na mwanangu? Akawa anauliza na huku akiwa ananipa mashuti ya haja kabisa. Nikasema siwezi baby. Siwezi kukutenga na mwanao. Nakupenda. Akanibusu. Tukamalizia, tukapumzika na kunywa na kula, tukapeana tena. Nikaona kweli ili niwe huru ahame pale. Basi tukakubaliana ahamie Kinondoni. Akasema sawa. Nilipewa zawadi zangu ambazo ni za baby show na nguo za mtoto. Nikapewa vitenge na kanga pamoja na pesa. Nikisha akasema sikusindikizi. Sawa. Na Kingine, sikumbakisha Anita ile siku. Niliepusha shari baby. Maana yeye hakulala pale, nilimtimua mbio. Hadi Zai aliniona muulize. Nikasema amepita hayo. Niliondoka zangu. Zilipita siku mbili, Jesse akapata nyumba akasema nikaiangalie. Eti kwamba nimeipenda, nikasema sawa. Alitangulia mimi nikafuata nyuma, ilikuwa ni chumba na sebule pamoja na jiko ndani kwa ndani. Na hata pia choo na bafu ndani kwa ndani. Vikubwa kabisa na maji ilikuwa kila kitu. Na mwenye nyumba ana nyumba kubwa tu. Hivyo basi anaingia getini na Jesse nikasema, pazuri nimependa. Akasema basi nahamia leo jioni. Nakombaga safari zote na kisha uje ukae siku kadhaa hapa baby. Nikasema okay poa. Niliwaza nitaagaje. Sasa nikaona nitajua tu. Nilirudi kwangu, Jesse akawa na michakato ya kuhama. Hakuaga mtu, aliondoka zake. Usiku wake mume wangu hakurudi. Nikamtumia meseji kuwa Mama Cray mume wake amelazwa. Hivyo basi nenda kumsaidia kazi. Mume wangu akasema nenda tu. Lakini nikashangaa mbona kanijibu kiurahisi hivyo. Nikasema sawa. Nilibeba nguo kadhaa nikatoka hadi kwa baby. Nilimkuta kanipokea kwa mashamsham. Hata kabla ya yote tulianza kwanza. Tukapeana mezagamuo. Tulikutana wenyewe. Napenda kutiwa kama yeye mwenyewe. Mimi ni mgoni, napenda sana huo mchezo. Na kisha nikapika msosi mtamu nikala. Jesse alikuwa akinidekeza na huku akiwa anashika tumbo langu mara kwa mara na kumsemesha mwanawe. Nilikuwa nasikia raha sana. Alinishauri twende kliniki, tukaenda tukapima kila kitu. Mambo safi. Na kadi ikaandikwa yeye sasa. Nilikaa wiki chache nikidekezwa kama mtoto. Sifanyi hichi nadekezwa. Na kisha nikarudi Guantanamo, ambapo huko ni kwa hakimu. Nimeshamaliza kudeka sasa nikarudi kwa Guantanamo. Hakimu hakuwepo siku hiyo. Lakini jioni alikuja akauliza hali ya mgonjwa vipi, nikasema anaendelea vizuri. Tulikuwa tunapiga story, nikasikia mlango unagongwa. Nenda kufungua na kutana uso kwa uso na Mama Cray. Nilianza kutetemeka kwanza. Nilisahau kabisa hata kusalimia. Mama Cray akauliza. Akasema kwamba hamjambo. Nikatoka nje, nikafunga mlango. Hakimu akasema vipi? Mbona hapo mlangoni? Mbona kama mwingi? Nikasema ni mama, na kwamba uvae shati mume wangu. Akasema oh, haya. Shikamoo mama. Akasema marhaba, ujambo? Nikasema si jambo mama, za huko? Akasema njema tu za siku. Nikasema salama. Akasema nilikuwa napita tu nikaona niwasalimie sister. Na kabla hajamaliza hakimu akatokea. Akasema karibu mama. Mama Cray akasema asante sana. Ikabidi nimkaribishe ndani. Nilikuwa na kitete kabisa. Mpaka tumbo langu lilikuwa linaniuma. Ukisikia kumbuka ndo huko sasa. Baba anaendeleaje? Mama Cray akasema anaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Mimi nikadakia nikasema, mama, ulikuwa unasema sister kafanyaje? Akasema sister anakuja kesho. Alitaka kuone tu. Hakimu akasema karibia hapa. Akaribia tu mama, haina shida. Mama Cray akasema sawa. Basi mimi nimeona acha niende. Tukasema karibu sana. Tukamtoa hadi nje. Hakimu akaaga. Yule mama akasema, ndio maisha uliyochagua hayo. Ni mimba tena umebeba eh? Nikacheka sana nikasema kiukweli najuta mama. Akasema kwa nini? Nikasema mpaka sasa tuko wake wawili. Alicheka sana mama akasema pambana, uliyataka hayo. Basi niliguna sana na kisha nikarudi nyumbani. Hakimu akasema mamako ana upendo sana. Mmeshinda wote siku nzima. Leo kaja mwenyewe. Mlikaa siku zote hizo huko, lakini leo tena kaja. Ana upendo sana. Nikasema ndio, lakini amesema kwamba sijapenda. Kaja kutuchora tu. Hakuna lolote tu hapa. Ilikuwa ni sauti ya mume wangu ndio aliweza kusema hivyo. Akaendelea kusema mimi sipendezwi. Maana sio ndugu yako yule. Amekaa hapa anaangalia tu huko na huko kuchunguza tu. Nikasema inatosha mume wangu. Si ameshaenda zake? Akasema sawa. Nilijawa na mawazo sana.
Niliona nitakamatwa tu, uongo wangu. Sijui nifanyaje. Lakini siku iliyofuata alinipigia Mama Crea akasema anataka kuja na sister. Nikamdanganya nimepata dharura, nimeenda ukweni. Akasema sawa. Siku moja nilikuwa zangu gengeni hapo, nipo na Jesse kama kawaida yetu. Mara mume wangu akaja akiwa anatembea haraka haraka akasema, Livia, hebu njoo ndani, njoo ndani mara moja. Nikasema sawa, nikaenda. Mke wangu, bi mdogo anakuja hapa. Sikumuelewa, nikasema unasemaje? Nasema hivi, bi mdogo anakuja kuishi hapa. Na mimi kule nimeshindwa kabisa kodi. Hivyo basi nimemfukuza. Nikasema sasa atalala wapi? Akasema kwani wewe unalala wapi? Mbona maswali kama polisi? Wakati nyumba ni ya kwangu. Nikasema no. Hakim, kwa hili mimi siwezi tulale kitanda kimoja na mke mwenzangu. Akasema ndio sasa kama hutaki itakuwaje? Utajua wewe. Na hapa ni kwangu pia, mjinga wewe. Mimi nazungumza kama mwanaume, siombi. Nakupa tu taarifa. Aliposema hivyo, nikasikia purukushani kwa nje. Akatoka na Esma akiwa na mabegi kabisa na mkokoteni una vitu vyake. Nikasema Hakim, kweli hivi kweli? Akasema shida nini? Kuna tatizo gani hapa? Wote ni wake zangu. Mbona mwenzako ana shida ila wewe tu kisirani? Kama unaona hapa kutoshi hapa basi ondoka wewe. Nikasema sawa. Niliingia ndani nikachukua mkoba wangu, nikaweka nguo kadhaa nikatoka. Huku Esma akiwa nje na mumewe. Walikuwa wanajenga, nikafunga genge langu vizuri. Nilienda mpaka kwa Arafa. Nikamsimulia, akasema Hakimu ni mjinga sana. Sasa utafanyaje? Nikasema naenda tu kwa Jesse. Hayo mambo mimi siyawezi. Akasema lakini utapata kesi dia. Maana wewe ni mke wa mtu. Haupaswi kujiondokea tu hivyo. Nikasema kasema nani? Kama sitaki niondoke, kwa nini afanye hivyo? Nikawa nimeondoka. Arafa akasema sawa basi. Nitakuwa nakujuza tu. Nikasema haina noma. Nilitoka zangu na safari yangu, nikamkuta Jesse wangu. Akanipokea kwa mashamshamu, nikamsimulia, akasema njoo uishi na baba wa mtoto wako. Mbona mimi niko single tu? Shida nini? Nikasema talaka. Akasema dai talaka. Nikasema hajanikosea sasa. Kubwa mimi nifanyaje? Akasema tafuta kosa na kisha muache. Wewe ni Mkristo bwana. Mimi nakuoa. Nikasema sawa. Nilikaa siku mbili kwa Jesse. Hakimu alianza kunipigia simu nikawa sipokei. Basi akituma meseji za vitisho sikujali kabisa. Hata sikutuma tu meseji mchana mzima. Na mimi nataka talaka yangu. Sikutaki tena. Akajibu unaota wewe. Wataka talaka si ndio? Mimi najua kuoa watu, ila kuacha sijui. Siku ya nne nikiwa kwa Jesse alipigiwa simu. Ni kwamba mamake na babake mkubwa wako njiani wanakuja. Akasema sawa. Nikasema sasa itakuwaje? Akasema kwamba nitatambulisha usiogope. Nikasema subiri nipate kwanza talaka na ndipo nitakuwa huru kabisa. Akasema basi sawa, lakini hawalali hapa, watakuja wao na kuondoka, basi utakuwa tu chumbani kwangu. Nikasema sawa. Ni kweli ulifika, mimi nikaenda chumbani. Jesse akafungua mlango akaingia, mimi nikawa nasikiliza tu chumbani. Baba mkubwa akasema, Jesse, bila hata kupoteza muda, tumeona ni muda sasa tukuletee mkeo huyo hapa uishi naye, maana mimba miezi 8 hiyo, na wewe hautaki wala. Binti kafukuzwa kwao, mamako ameishi naye hapa, lakini hata ustuki Jesse. Hivyo mkeo basi tumemleta huyu hapa. Nilistuka sana. Mke? Jesse akasema, lakini baba mkubwa, si nilisema nakuja kumalizana na hili? Baba mkubwa akasema, tumeona tuokoe muda, sasa tukuletee huku huku mle naye. Jesse akakosa pozi. Mamake akasema, mwanangu, mke ndo huyu sasa. Sitaki kusikia kesi. Unanijua kabisa. Unanijua nadhani vizuri. Nimekaa na huyu binti sijaona baya lake hata moja. Na kwamba utulie. Ukimwacha huyo tafuta mama mwingine. Jesse akasema sawa mama. Basi walizungumza huku mimi ndani nikiwa kabisa naungua moyo. Jesse na mwanamke mwingine ni mjamzito. Hakuniambia na kashaletewa hapa. Wazazi wake waliaga na kuondoka. Kasheshe sasa ikaja.
Jesse anamletaje chumbani? Akaona aje. Akasema dia, sina namna zaidi ya kuishi na huyu mwanamke. Maana mama anachokizungumza, ningesema kumkataa ingeleta makosa mengi sana. Nikasema usijali, naelewa. Niliongea lakini nikiwa nalia. Jesse akasema nakupenda sana Livia, nitakujengea, nitakupangia kwa sasa. Lakini nilichukua kipochi changu nikatoka na huku na yule mdada akiwa sebuleni. Na tena nikazuri kiukweli kama Kaarabu. Jesse alinifuata nyuma nyuma, aliniita sikusimama. Niliumia sana, nikaona sina changu tena. Acha nirudi nyumbani kwa Hakim. Nililia nikanyamaza, nikarudi kwangu. Nilipoingia getini nikamkuta Zai amekaa na dada mmoja, sikumtazama. Nikasalimia nikawa naenda kwangu. Mara nikasikia, hebu ngoja kwanza. Wewe mdada mshenzi nini? Ulikuwa unatembea na bwanangu? Simama hapa. Si ulijitia wewe kijike ukanipiga? Niligeuka, ni Anita. Niliogopa sana. Zai akasema, wewe huyo ni Livia mke wa Hakimu hapo. Chumba hicho hapo. Sasa bwana gani tena? Anita akasema, he he he. Mke wa mtu, kwa taarifa yako, alikuwa anatembea na Jesse. Mara mlango wa kwangu ukafunguliwa, akatoka Esma na Hakimu. Nikasema, wewe dada vipi? Akasema, unataka kuruka si ndio? Huyo mdada alinikuta kwa Jesse chumbani akanishambulia. Na Jesse alisema ni mtu wake toka kitambo tu. Kama ni mke wa mtu nashangaa leo mchafu hivi. Yaani mlango wa pili unatoka hapo unaingia hapa. Abishi hapo kama sio yeye. Kama sio yeye anayetembea na Jesse. Abishi hata mimba ni ya Jesse. Jesse alisema hataki kabisa kumuudhi bibi wa mtu ambaye ndio huyu mwanamke. Akaniomba niondoke. Zai, ulisikia huyo baby mama? Ndio huyu sasa Livia. Nilishua nguvu. Mambo yangu yalikuwa hadharani. Sikuelewa kabisa naanza vipi na maliza vipi. Nilihisi mwili wangu ganzi. Hakimu akasema, unasemaje wewe kahaba? Unasemaje wewe? Mke wangu huyu nilimiliki mwenyewe, unasemaje? Alifoka sana hakimu. Akasema, unataka kuniachanisha naye si ndio? Malaya ni nyie, sio wake zangu. Ila sio mke wangu mimi. Mimi nimeloa. Yaani sielewi kabisa kama nimenyeshewa mvua. Anita akasema, messages hapa. Mimi Jesse ni ex wangu kitambo tu. Lakini tunakulana mpaka leo. Sikujua huyu ni mke wa mtu. Messages za Jesse hizi hapa. Mimi nikasema, Anita tafadhali. Anita alinipiga kikumbo akampelekea hakimu simu. Hakimu akaanza kusoma zile meseji. Na wala hata sikujua ni zipi hizo. Akanisogelea akasema, Livia, ni kweli haya ninayosikia ama vipi? Mbona kama naota? Mimi nilishindwa kujibu, mate mdomoni hakuna. Nilipewa kibao kikali kabisa cha uso. Akasema, nakuuliza wewe, nini hiki? Naona hapa. Mimi sijui. Kiukweli hata sikujibu. Sikunyanyua kinywa changu kujibu. Meseji iliingia tena katika simu yangu. Hakimu akaidaka simu yangu. Haraka kaifungua akasoma. Ni wazi kabisa ilitoka kwa Jesse. Na nilimsave Jay. Hakimu alipiga kelele akasema, Livia. Livia. Alipiga ile simu akasema, Jesse, nitakuwa. Jesse, nitakutafuta popote shingo yako. Shingo yako ni halali yangu Jesse. Akiwa anazungumza hivyo, sijui simu ilijiminya, akajiweka loudspeaker. Jesse akasema, tulia bro, una panic nini? Wewe ulikuwa unamwacha mtoto mzuri kama huyo, unamwacha peke yake babu, tungefanyaje sasa? Wewe mpe simu yake bro. Alafu unajua nini? Simwachi huyo mwanamke. Hata mfanye nini mimi simwachi bro. Mimi hapo nazidi kuchanganyikiwa. Zai akasema, hui, mabikra mabikra makubwa haya. Ya leo makubwa. Na kumbe watu wachafu hivi. Sasa ndoa mnakimbilia za nini wakati bado vinawawasha? Nilimtazama tu ni hakimu akasema, dogo Jesse, nitakuwa nakwambia.
Akachukua ile simu akaipigiza chini akapasua. Simu yangu ilipasuka kwa hasira sana. Na bado tena akanikamata, akaniwasha vibao vya haraka haraka. Na kisha akanipiga kichwa. Niliona nyota nyota nikaanguka chini. Sikujua nini ambacho kimetokea. Nilikuja kuamka niko hospitali, pembezoni kuna Zai. Nikasema, Zai, nini kimetokea? Akasema hivi, umepata fahamu kukusanya nguvu zako. Pesa hii hapo, ondoka da. Ondoka Dar es Salaam hivi sasa hivi. Naposema mumeo kacharuka sana. Anataka kumalize. Nakumbuka ulikuwa unanisaidia sana. Nilikuwa nikikwama labda vichumvi, vimboga, pesa. Sasa mimi mwenyewe msaada wangu hapa mdogo. Ondoka Dar es Salaam. Atakuwa hakimu. Hivyo kamfanyia fujo sana Arafa. Anadai ndo kakufundisha umalaya. Kampiga mno, embo ondoka atakuwa. Nikasema asante Dazai. Akanisaidia kunyanyuka, nikajiandaa vizuri. Nikajitanda vitenge vyangu, akasema begi lako ili hapa. Wakati mumoa na haa na watu, Esma akanipatia begi lako na kila kitu. Embo ondoka. Nikasema sawa. Tulitoka nje hospitali pasipata kujulikana. Maana kilikuwa kidispensary tu. Tukondoka hadi nje. Alitafuta bajaji nikapanda. Nilikuwa namuaga Zai, nikamwona hakimu anakuja spidi sana. Zai akasema ondoka bajaji, ondoka. Mwenye bajaji akaondoka. Kulikuwa na foleni, alipenya penya hadi Kimara. Pale basi nilibatika kupata gari la Morogoro. Maana niliwaza sana kwenda Morogoro kwa kaka. Kichwa changu kilikuwa kinaniuma sana na bandeji kichwani. Nilisafiri nikiwa nawaza sana. Nilikuwa nikifikiria nilichokifanya mimi pamoja na mwanangu, hatuna mwelekeo, tunafanyaje? Nyumbani siwezi kurudi, nilishamwelekeza hakimu nafanyaje. Acha niende kwa kaka tu. Nikakaa hadi nijifungue na kisha nitajua cha kufanya. Nilifika Morogoro kwa kaka sipafahamu, nikampigia simu kupita simu ya mtu fulani. Maana namba ninayo kichwani. Akapokea, nikamwambia nipo Msamvu kaka. Akasema chukua usafiri njoo Mzumbe. Nikasema sawa. Niliuliza nikaonyesha magari ya Mzumbe hapo. Muda umekwenda sana, ni saa 11 jioni. Nilifika Mzumbe kaka nikamkuta stendi. Alivyoniona akasema wewe, mbona hivyo? Kuna nini? Nikasema kaka ni story ndefu sana. Hapa kwanza kichwa changu kinaniuma sana na kuomba nipeleke hospitali. Akanipeleka hospitali. Nikalazwa siku mbili na huku kaka pamoja na wifi wakiniuguza, na kisha nikatoka. Tulienda nyumbani kwa kaka nikaonyeshwa chumba, lakini nilikuwa nalala na mtoto wa kaka. Nikaoga vizuri nikalala. Na kisha kaka akanihoji. Ikabidi nimsimulie kila kitu. Nikamwelezea ukweli wote. Maana tulikuwa mimi na yeye tu. Wifi alikuwa busy sana chumbani kwake. Kaka akasema, umezingua sana wewe dogo. Kwanza nilishangaa ndoa gani? Mtu mahari hata hajatoa, hatumjui nyumbani, wewe umeolewa. Basi tulia, unahangaika nini? Angekuwaje? Nadhani sasa umepata fundisho, si ndio? Haya sasa. Huyo mwenye mimba je? Nikasema alikubali, hana hata shida. Ila akawa sasa hivi. Akasema dogo, una shida gani? Mbona wewe ni mzuri sana? Ni kwa nini unakurupuka kiasi hicho? Nikasema kaka nisamehe sana. Kaka nakuomba nikae hapa. Nikijifungua nitajua cha kufanya. Kaka akasema sawa, ila chukua simu mpigie mwenye mimba kwa ajili ya matunzo. Nikasema sawa. Nilikuwa nimeshika nikapiga, ikawa haipatikani. Nilipiga sana haipatikani. Kaka akasema utamjaribu kesho. Nikasema sawa. Kesho yake pia nikawa nimepiga hakupatikana. Wiki nzima hakupatikana. Mimi sina pesa nilizoziweka ndani, nadhani Esma au mumewe walichukua. Niliwaza sana. Nifanyaje siku hiyo? Niliendelea kuishi kwa kaka nikiwa kabisa nafanya kazi zote za ndani. Hapo nilipokuwa nimekaa kama mwezi sasa. Mimba miezi 6 inaishia hivyo. Inakwenda ya 7. Wifi alianza tabia za kununa nuna tu. Mimi nimemkosea nini? Sikupata jibu. Kuna kipindi kaka alisafiri kikazi, kazi hizi za ualimu. Sijui alikwenda wapi, ila alisema kwamba ni kazi maalum. Nikabaki na wifi. Wifi alikuwa ni mwalimu pia. Basi akawa anaondoka na mwanawe, siachiwi kitu chochote, anarudi usiku. Akifika ni kulala tu. Ndani unga ulikuwepo. Nikawa nakoroga tuji na kunywa. Siku 3 mfululizo ilikuwa ni hivyo.
Hivyo basi nikaona acha nikamuombe. Alivyorudi nikasema, wifi samahani, na kuomba tuzungumze kitu. Akasema tuongee nini? Nikasema wifi, mimi sina pesa yoyote na ninajua kabisa nimekuwa mzigo mkubwa, lakini samahani na kuomba kabisa unisaidie pesa japo kidogo tu nifanye biashara. Akanitazama akasema, wewe vipi, unanisikia? Ufanye biashara katika nyumba ya nani? Hivi unajua unaangalia ndoa ya nani? Au hiyo mimba yako ya kakako? Yaani kama kukuvusha tukuvushe. Upo tu. Lakini wakati unafanya umalaya wako ulikuwa hauwazi kesho. Nilikuwa nina maisha mazuri sana na mume wangu kabla hujaja. Yaani nimekuchoka sana wewe. Umekuja mtu, yani hauna hata muda mrefu. Mimi na wewe tu. Lo. Na unalala. Na mwanangu unambana kama nini? Sijui nini. Sina pesa za mchezo mchezo mimi. Akanisonya akaondoka. Niliumia sana siku hiyo. Niliumia kiukweli. Maana ilikuwa ni haki yangu. Mara nikasikia anapiga simu akasema, mume wangu, nimechoshwa na umalaya wa mdogo wako. Hivi wangoni wakoje? Mkoje nyie? Yaani yeye ni wa kuingiza mwanaume humu ndani na tena ni bodaboda. Kweli chumbani kwetu? Nilistuka sana. Akasema dharau gani hizi? Hapana kiukweli. Alijua nitachelewa kurudi. Nilikuwa naambiwa. Nakwambia unabisha tu. Sasa haya. Naona kakako anasema nipe simu. Nikashangaa analeta simu anazungumza. Ongea na kakako. Nikasema hello. Ondoka kwangu. Nikirudi nisikukute mshenzi wewe. Hata wazazi wetu huko walipo hawatafurahi kiasi hicho. Akakata simu. Wifi akasema, kiamshe. Ondoka hapa. Nikasema wifi, kwa nini unanichukia? Kwa nini unanichukia kiasi hicho? Nitaenda wapi? Mimi ni mwanamke mwenzako. Wifi, nende wapi? Sina pesa. Akasema mjinga, sunake yako hiyo kauze. Alizungumza na kwenda chumbani. Akanitolea begi langu nje. Akasema hebu toka kwangu. Nilitoka nikiwa nje. Akabamiza mlango. Niliponyosha moja kwa moja na begi langu hadi kituo cha usafiri. Niliona kuna gari inaita Msamvu Msamvu, nikapanda. Hapo sina shilingi 10. Watu waliojaa safari ile ikaanza. Safari ya kwenda Msamvu hapo mimi sijui naelekea wapi. Tulipokaribia Msamvu, konda alianza kudai nauli. Mimi sasa sina. Nikapiga akili nikajifanya kwamba nimedondosha pochi chini. Nikasema kwa nguvu, Najipekua hadi katika matiti yangu. Konda akasema, wewe dada vipi? Hebu nipe nauli bwana. Unajipekua nini? Nikasema kaka, sioni kipochi changu hapa. Ndio maana nahangaika kutafuta, tafadhali. Akasema unaniletea uni, si ndio? Sasa hautoshuka humu ndani. Unafikiri gari ya babako hii? Unapanda bure, si ndio? Au kwa sababu wewe mweupe? Labda eti tutakuogopa sisi? Hicho kitu hakuna. Nikasema hapana kaka, samahani tu. Sioni pesa katika pochi yangu. Hata kuelekea ninakokwenda. Yaani da, sijui itakuwaje kakaangu, samahani. Sijafanya kusudi, mbona unanipa maneno magumu kiasi hicho? Akasema sitaki maneno yako. Nipe pesa yangu. Na kama huna haushuki hapa. Na kurudisha ulikotoka. Mtu unatoka huko kwenu unakuja hapa na kupanda magari eti bure ya watu. Unafikiri sisi tunakula polisi? Ndio unataka basi tukuite kwa nguvu. Kaka mmoja akasema, ah dogo, inatosha bwana. Dada wa watu huyu kwani anaonekana mwizi? Mpaka anajitetea. Kwani nauli shilingi ngapi? Unazungumza yote hayo, nauli shilingi ngapi? Hauoni hata hali yake. Konda akasema bro, ni biashara. Na kama vipi mlipie basi? Maneno mengi ya nini? Mimi nataka pesa tu, sitaki uzuri. Yule kaka akatoa noti ya shilingi 10,000 akampatia Konda. Konda akasema mkoshie basi. Sister. Konda akamrudishia change akakaa kimya. Nilimshukuru sana yule kaka. Akasema usijali. Nilishuka Msamvu nikiwa sina hata uelekeo. Sijui nilikuwa naenda wapi. Maana hata sipajui Morogoro. Yule kaka alinilipia nauli akanifuata akasema, vipi sister, unaelekea wapi? Nikainama tu. Machozi akanitoka akasema, mbona kama unalia? Nikasema kaka, Sijui hata nakwenda wapi. Akasema, hebu nifuate tukakae pale. Nikasema okay sawa. Hapo hata nguvu sina, maana nina njaa ya kufa mtu. Alinisaidia begi hadi pale bar. Akamwita mhudumu akasema, naomba ulete chakula. Mhudumu akasema chakula gani? Yule kaka akaniuliza, dada, utakula nini? Nikasema asante kaka, nitakula chochote. Akasema mletee wali na nyama, sawa? Mhudumu akasema sawa. Kinywaji? Kaka yule akasema mletee juice kubwa, alafu njoo na glasi mbili. Akasema poa. Alienda kule mhudumu kuleta. Yule kaka akasema naitwa Frank, sijui mwenzangu anaitwa nani. Nikasema mimi naitwa Livia. Akasema okay dada Livia, pole sana. Nikasema asante sana. Chakula kikaja, nikaanza kula. Kilikuwa ni kitamu sana. Nilikula haraka haraka na huku yule kaka akawa ananiangalia. Alimuita mhudumu akamwagiza maji makubwa, akaja kuleta. Nilikunywa nikaendelea kula hadi nikamaliza chakula chote. Nikasema asante kakaangu. Akasema umeshiba utuongeze? Nikasema hapana, nimeshiba kakaangu, asante sana. Akasema unaweza kuniambia kitu gani kimekusibu dada hadi unalia kiasi hicho na haujui unakwenda wapi? Nilimtazama mtu aliyekuwa amenisaidia, nikaona kabisa nimsimulie, ila nilimdanganya kwamba baba wa mtoto wangu alikataa mimba. Nilikuwa naishi na mjomba wangu, nikafukuzwa. Nikaja kwa kaka, wifi naye akanifukuza, sina pa kwenda. Mimi kwetu ni Songea. Yule kaka akasema kwamba mimi naishi Dar es Salaam, naishi na wazazi wangu wanaishi huko, na pia mimi hapa nasoma chuo cha Mzumbe na ninajitegemea dada. Basi twende basi ukaishi kwangu huku ukiwa unatafuta kazi ama unatafuta vitu vya kufanya. Da tena hapana, siwezi, naogopa nitaishije. Akasema kwa nini unaogopa? Nikasema alinipa mimba, alisema ataniua akiniona tu. Mimi naogopa kiukweli, Dar es Salaam ni mwenyeji. Yule kaka akasema basi sawa, sasa nikupe pesa kidogo ulale loji, sawa? Mimi niende Dar, nirudi kesho kutwa na kwamba nikukute, sawa? Nikasema okay sawa. Akasema twende. Nikamwambia sawa. Akachukua bajaji hadi mjini akanitafutia loji, ilikuwa ni shilingi 15,000, kazuri kabisa, kana choo ndani kwa ndani. Akasema nakumbuka hapa nikukute, una simu? Nikasema simu sina. Akachukua simu yake ndogo akatoa line na kuweka line ingine. Akasema hii hapa line naitumiaga katika mtandao tu na hakuna anayejua, na kwamba uitumie sawa, na nitakuwa nakutafuta. Okay? Nikasema sawa. Akasema nakuomba ushike hii pesa, nikifika Dar es Salaam na kutumia ingine kwa namba hii, sawa? Password akanipatia. Nikamtazama nikasema Frank, Mungu akubariki sana. Akasema asante sana. Akasema usijali, sina uwezo lakini nachopata tutagawana, sawa? Nikasema okay sawa. Nilikuwa na wazo nitafute kazi yoyote tu nifanye. Akasema nikija tutaongea, kwa sasa tulia tu, sawa? Nikasema sawa Frank. Akaniaga akaondoka. Frank ni mkaka sio mkubwa sana, lakini kama kunipita umri utakuwa ni miaka miwili tu au mitatu. Ni kaka fulani hivi keupe kazuri. Sikuamini nikiwa nimebaki pale, nilikuwa naangalia pesa aliyokuwa ameniachia ni 18,000. Nikashukuru sana. Akiwa njiani alinitafuta na kusema kwamba amepata basi, na hivyo basi tayari ameshaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Nikamtakia safari njema. Tulichati sana vitu vingi sana mbalimbali. Alikuwa haswa ananiulizia nini ambacho naweza kukifanya na viutani gani vya hapa na pale. Tulichati sana hadi usiku ulivyoingia. Na yeye alipofika Dar es Salaam mimi nikapita usingizi, maana ilikuwa ni usiku sasa. Alinipigia akanitakia usiku mwema. Kesho yake niliamka mapema sana, nikatoka nje kwanza niangalie mazingira. Nikamkuta binti mmoja ama dada mmoja mhudumu, nikamsalimia. Alikuwa ni mkubwa kiasi. Nikamuuliza kama kuna mahali wanatafuta wafanyakazi, mimi niko tayari, hata kazi za ndani. Yule dada akasema, kwa hiyo hali yako utapata kazi kweli? Nikasema dada, nina shida sana, nahitaji kazi niweze kujikimu. Akasema kwani dada, mpenzi wako mbona yupo smart sana, anaonyesha uko vizuri, shida nini? Nikasema mpenzi wangu gani?
Akasema aliyekuleta jana, maana alisema kabisa nimwangalizie bibi wake. Bibi mama wake sasa ndo wewe. Nilicheka sana nikasema yule ni Frank. Akawa anapiga simu kidogo, mara Frank mwenyewe. Nikapokea, akasema umeamkaje? Nikasema salama tu. Akasema amka basi unywe chai. Hapo jirani kuna sehemu nzuri kabisa wanapika chakula. Na kisha upitie Tigo Pesa na kutumia pesa sasa hivi. Nikasema jamani Franki, asante sana. Ngoja nikaoge kabisa. Akasema sawa basi baadaye. Nikasema sawa. Nilienda kuoga, niliingia ndani, nikaoga, nikashika simu yangu. Ilithibitishwa shilingi 35,000. Nilishukuru sana katika hilo. Nilijiandaa nikatoka hadi aliponielekeza, nikala, nikarudi lodge. Franki alikuja baada ya siku mbili akasema ananipangia chumba na pia ananitafutia kazi, kuna jamaa yake Muhindi ana duka pale supermarket. Akasema nione. Nikasema sawa, asante sana. Alinitafutia chumba single, kizuri kikubwa, japo choo cha nje, ila umeme safi, maji safi na kipo ndani ya fence. Akanunulia godoro akasema nianze hapo. Kwanza atanunulia na kitanda pia. Mimi nilishukuru sana. Hapo yeye alikuwa analala kwa rafiki yake. Alinipeleka kwa huyo Muhindi, akaniona akaniuliza kama nimewahi kufanya kazi za kuuza hata duka. Nikasema ndio, Kariakoo. Akasema safi sana. Kesho basi uje uanze kazi, mshahara 100,000. Nauli tutakupa pamoja na kula utakula hapa. Nilifurahi sana. Maana ninapoishi hata hapahitajiki nauli. Nilishukuru nikaondoka na Frank hadi kwangu. Nikasema asante sana, nimefurahi. Frank akasema twende basi tukasherehekee kidogo nje. Nikasema wapi? Akasema twende tu. Nikatoka naye hadi baa fulani hivi maarufu, tukakaa pale. Wakaja rafiki zake wakawa wanakunywa pombe na mimi nikiwa nakunywa juisi. Rafiki zake wakamuuliza Franki, "Wa, vipi mbona kama hututambulishi?" Akasema huyu ni baby mama wangu. Anaitwa Olivia, nampenda sana. Rafiki mmoja akasema, jamaa umechagua mtoto mzuri kabisa, kabila gani huyu? Franki akasema Mngoni huyu. Mwingine akasema watoto wa Kingoni watamu sana na wana heshima sana. Na ninachowapendea hawa watoto wako tayari kabisa kuwashika tu, wanakuwa tayari. Mimi Mngoni wangu akanikamata. Wakacheka sana. Franki akasema hata mimi pia Olivia akanikamata sana. Nafanya vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya nyuma kwa mwanamke yeyote yule. Mara akanikumbatia, akanibusu mdomoni. Usikose kufuatilia sehemu ya 3 ya simulizi pendwa kabisa. Lakini usiache pia kusubscribe channel hii. Asante.